Hivyo hivyo. So nikikumbuka kabla hatujalala usiku tulipata kulala na mikate yetu miwili ambayo ilikwenda kutulalisha na usiku mzuri sana, usiku wenye amani mioyoni mwetu, hata licha ya changamoto ambazo zimetukumba, lakini sote tulilala tukazisahau. Kizani usiku tuliongelea ilikuwa ni vichwa viwili ambavyo viko tofauti, lakini vyote ni vyakula ambavyo vimeingia kichwani mwetu, rohoni mwetu na kutujenga. Kabla sijasahau, nikizani tuliongelea kuhusiana imani haba, yani imani yenye mashaka mashaka na imani.
Kinini?
Na asubuhi
Kirda. Mule bumiti buju. Taikekirda.
Swahili yaso hamba.
Mbe bumiti.
ya leo tutakwenda kusoma kuhusiana na neno mkesha au maombi ya mkesha, maombi makesha, yani vyote vile ndio tutapenda kuyaita, ndo tutasoma kuhusiana nayo. Tusipende kuchukua muda sana, so tutakwenda kusoma katika kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 38 unasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi ila mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena baba.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
So tukikwenda kutazama kwenye kitabu cha Marko imetuambia tukeshe, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Tukeshe tukiomba tusije tukaingia majaribuni. Tunaona hapa Biblia inatuhimiza kuwa nini? Kufaa nini? Kufaa mkesha, yani kufaa maombi ya makesha, ili tusifanye nini? Ili tusiingie majaribuni. Kwa maana hata Yesu kipindi alikuwa na wanafunzi wake, kila kipindi alikuwa akiwahimiza wanafunzi wake wafanye nini? Wazidi kuomba. Hata kipindi Yesu alivyokuwa nao, nikizani kwenye ile sehemu kwenye bahari, Petro akamwambia, bwana Mwalimu, Yohana amefundisha wanafunzi wake kusali na sisi tufundishe kusali. Hata Yesu aliwafundisha ile sali kwa maana alijua nini? Sala ni kitu muhimu sana. Sala ndo njia ya kuongea na Mungu. Hatuwezi tukaongea na Mungu hivyo ndo tunaongea hapa. So ni lazima tufanye nini? Tutumie sala kwa kuongea naye. So hivyo akawahimiza wafanye nini? Wakeshe kwa kumuomba Mungu ili wasifanye nini? Wasiingie majaribuni. Kwa maana yale makesha yao kumuomba Mungu au kuongea na Mungu ni faida kwao, inawajenga kiroho na watajua kipi ambacho Mungu amekwenda kuandalia au ni neno gani ambalo Mungu anapenda kuwaambia. So kwa Mkristo sio eti iwe ni kitu cha mara moja, bali ni kitu cha kufanya cha kuzidi kutenda kila mara, kwa maana ni kitu kinachomweka karibu na Baba aliye juu. So hivyo tena naweza nikasema kwa sisi wa Kristo ni heri tuwe na zoezi ya kufanya ni ya kufaa makesha, ili iwe njia moja wetu ya kufanya nini, ya kutuweka karibu na Baba, na iwe njia moja wetu ya kufanya nini, ya sisi kuongea na Baba yetu. Kwa maana huwezi ukaongea na Mungu kama jinsi utakavyoongea na rafiki yako, eti nitampigia Mungu simu tu na tunaongea, au nitaenda tu pale sehemu, nitaenda pale ninaongea naye. Huyo sio Mungu tena wa mbinguni, huyo aishakuwa Mungu leo wa miungu. Lakini Mungu wa mbinguni njia ni moja tu ya kuongea naye, ni njia ya maombi. So na tunaendelea kidogo kipande kinachofuata. Roho i radhi ila mwili ni dhaifu. So roho i radhi, yani inamaanisha kuwa roho inapenda ila mwili uko dhaifu. Na tukiangalia mara nyingi sana watu wengi uwaga wanateswa na nini? Uwaga wanateswa na mwili na zile tamaa za mwili. Unakuta roho inapenda kumtumikia Mungu, lakini mwili unakuwa ni dhaifu, au mwili wake unakuwa na tamaa za kidunia, au mwili wake unatamani vitu tofauti na vitu vya Mungu. So ni vyema mtu kufanya ni kuishi kwa kuifata nini? Kwa kuifata roho yake kuliko kuishi kwa kufata mwili. Kwa maana ukiishi kwa kufata mwili utakuwa unaridhisha tu mwili kila kipindi, lakini huku ukiwa ukimkosea Mungu, kwa maana moyo wako ndio utakao kwenda kuungua na moto.
Mm.
Huu mwili utarudia kwenye mavumbi kama jinsi Biblia inavyosema, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi.
Mm.
So hiki kimwili kisitudanganye, tufate ambacho roho inatuambia. Kama roho yako inakwambia bana, wewe ni mtoto wangu, so nitumikie ili ufanye nini? Ili ufurahie maisha yako yote, uishi maisha yako yote kwa furaha. Nenda kama jinsi ile sauti ya ndani kwenye nafsi yako imekuambia, kwa maana ile sauti ndo nini? Ndo taa yako na ndo mwanga wako, kwa maana itafanya itakuokoa maisha yako siku zinazokuja, zile siku za kiyama, zile siku mbaya. Kwa maana roho hautopenda nafsi yako iendi kateseke kwenye ule moto wa jehanamu, na wakati ule moto wa kuwekewa mwanadamu, bali uliwekewa shetani na malaika zake. Mwanadamu ana nini? Ana muda mwingi sana kubadilisha maisha yake na kumfata Mungu. Sasa inakuwa ni chaguo lako. Je, utafata mwili wako au utafata nafsi yako?
Mm.
Ni vyema mwanadamu uifate nini? Uifate nafsi yako, kwa maana Mungu haongei na mwili, bali Mungu anaongea na nafsi yako, kwa maana ile ndo ya kwake. Mwili ni wa udongo. Tunaendelea, bado tutabaki hapo hapo kwenye Marko, ila tutakwenda kusoma Marko 13, sura ya 13 mstari wa 33. Marko 13 na mstari wake wa 33 nasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuja kuwapo. So tena ile ile neno, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapo kuwapo. Hivi naweza nikauliza swali kwa kila mtu. Hivi kuna mtu ambaye anayejua kwenye salio yake ya maisha kumebaki salio ngapi kwenye salio yake ya maisha?
Mm.
Hakuna.
Mm.
So na kama hujui kwenye salio yako ya maisha kumebaki siku ngapi, unadhani ni kitu gani ambacho kitakuweka karibu na Mungu na ni kitu gani ambacho kitakufaa uzidi kupata ule moyo wa kumtumikia Mungu? Nawauliza mnijibie kama mna.
Yes.
Ni kujitenga na mambo ya dunia.
Okay. So kama tunavyosikia kujitenga na mambo ya dunia. So kitu kingine, kitu kujitenga na mambo ya dunia, hiyo ni mojawapo, na kitu chengine ni sisi kwa kufanya nini? Kwa kumuomba Mungu. Kwa kumuomba Mungu tu, sio eti namuomba Mungu mchana na nini. Ni vyema kufanya nini? Kufuata nini? Makesha ya kuomba, kwa sababu Biblia inatuhimiza tukeshe tukimuomba, kwa maana hatujui siku wakati ule utakapokuwapo, kwa maana hatujui nini wakati ule utakapokuwapo. So wakati huu ambao wanaongelea hapa, tuseme ni wakati ule wa nini? Wa kipindi ya zile siku ambazo huwa zinaongelewa kwenye Biblia, zile siku zilizo mbaya zinakuja, siku za kiyama. So hivyo kama wewe Mkristo, kama ukujiandaa kimaombi kwa kufanya nini? Kwa kuweka nafsi yako karibu na Mungu, au kwa kufanya nini? Kwa kuongea na Mungu kwenye njia ya maombi, na zile siku zako zikifika, kwa maana hakuna mtu ambaye yuko hapa anajua siku zake. Ewa eti mimi nabakia na siku kadhaa, hakuna. So ni vyema katika maisha yetu tukikaa kwa kufanya ni kwa kumkaribisha Mungu kila kipindi na kwa kuzidi kuongea naye, ili nafsi zetu ziweze kufanya, ziweze kuishi kwenye furaha na amani, hata zitakapokuja siku zile tuendelee kuishi kwenye ile furaha. Kwa maana si vizuri uishi kwenye furaha katika maisha ya kimwili, lakini maisha ya kiroho huku ukinungunika kila siku, ukinungunika ukinungunika kila siku moyoni, hata zitakapokuja zile siku unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuteseka bure. Na tena si vyema kuonekana huko kondoo kati ya kondoo zake, lakini siku zile za mwisho zinapofika unakwenda kuungua na ule moto wa jehanamu. So hivyo haitampendeza Mungu, kwa maana kwake wewe ni kama vile kondoo mmoja mchafu ambaye amekwenda kuzichafua kondoo zake, na hiyo haitakusaidia kitu. Ni vyema ufanye nini? Ufanye nini? Uisafishe nafsi yako ili uweze kuwa karibu naye kila kipindi. So ni vyema kwa kufanya nini? Kwa kujihimiza na kujituma kwa kufanya nini? Kwa kumuomba na kwa kumfanyia makesha ya maombi ili nafsi yako iweze kuwa karibu naye sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado tunaendelea na somo letu, tutakwenda kusoma kitabu cha Luka. Tutakwenda kusoma Luka sura 21 mstari wa 36. Luka 21 na mstari wake wa 36 inasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bado ni lile lile neno letu la leo, mkesha au maombi ya makesha au kukesha kwa kufanya nini? Kwa kumuomba Mungu. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. Tukeshe ili tuweze kufanya nini? Asante Saidi Mwendume jibia, kama ni Saidi, kama ni Daniel, nimesikia tu sauti. Tukeshe ili tupate kufanya nini? Kuokoka.
Kuna uzima wa milele.
Tukeshe ili tupate kuokoka yote yatakayotokea. So haya ni maneno ya Yesu. Ni maneno ya Yesu akiwaambia wanafunzi wake, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea. So hayo yote yatakayotokea, hayo yote yatakayotokea katika maisha ya mwanadamu, kuna nini? Kuna jaribu, kuna matatizo, kuna changamoto nyingi katika maisha. So hayo yote yatakayotokea ni nini? Ni zile zote changamoto ambazo zinakwenda kukufanya nini? Kukufunga wewe mwanadamu kufanya nini? Kutomsifu Mungu au kutomuomba. So kwa hivyo Yesu aliona ni vyema afanye nini? Azidi kuwahimiza wanafunzi wake waendelee kukesha ili wapate kufanya nini? Wapate kufanya nini? Wapate kuokoka yale yote ambayo yanaendelea kutokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu, na ili waweze kufanya nini? Waweze kuendelea kusimama mbele za mwana wa Adamu. Sisi sote tunamjua mwana wa Adamu ni nani?
Yesu.
So ili wakifanya nini? Wakiendelea kukesha kwa maombi, wakipata kuokoka yale yote ambayo yatakwenda kutokea, ndipo watafanya nini? Watakuwa tuseme kibali, au watakuwa na ile nguvu ya kusimama mbele za nani? Mbele za Yesu au mbele za mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bado tunaendelea na somo letu la leo na kwenda kusoma katika kitabu cha Wathesalonike 5 na mstari wake wa 17.
Wa kwanza, wa pili.
Kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 17. Tunasoma katika jina la Bwana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wake wa 17 inasema, ombeni bila kukoma. Tuombe bila kufanya nini?
Kukoma.
Je, kuomba kuna mwisho? Kuomba hakuna mwisho. Kwa maana hiyo ndo njia yetu pekee wa Kristo kwa kufanya nini? Kwa kuongea na Mungu. So hapa Biblia inafanya nini? Inatuhimiza tuzidi kufanya nini? Tuzidi kuomba wala tusifanye nini? Wala tusikome. Hata mtu akikwambia wewe mwana atakiwa uungwe kila lusuku leshili yomba aomba ashiyeta ashile kila lusuku yomba aomba.
Agezire
Wewe usifanye nini? Wewe kaa kimya tu, usijibie, kwa maana ni wewe ndo ambao unaongea na Mungu wako. Uombe bila kukoma, kwa maana wewe ndo ambao unafanya nini? Unajua siri yako ambao unaipata kwenye maombi. Kwa maana ile ni njia yako ya kufanya nini? Ya kuongea na Mungu na kuiweka nafsi yako iwe karibu na Bwana, na Mungu azidi kulibariki neno letu asubuhi ya leo.
Amina baba.